Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kweli kweli hapa kwa Hamisa Mobetto baada ya Kevin Swax bwana kuja kwa kucomment hapa kwa Hamisa Mobetto baada ya Hamisa bwana kuwa ameposti kivideo chake safi katika mwonekano mzuri. So Kevin Swax bwana sijui akatamani, sijui tamaa zikamzidia, sijui ndo hivyo akamisi mwanamke wake. So jamaa akaamua kuvunja ukimya na kuja bwana na kujitokeza hapa kwenye page ya Hamisa Mobetto kwenye comment section na kuweka kiemoji cha kushukuru. Akaweka kiemoji kama cha kuomba, cha kushukuru, cha kukusanya mikono hivi, maanake anashukuru. Sasa huyu akaja akasema kwamba bro, vipi umemisi Hamisa? Huyu akaja akasema kwamba shemeji bwana, akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema thank you. Huyu akaja akasema kwamba huyu naye si aliacha akazani atapauka. Hatukuhitaji mbwa wewe, kwenda huko. Manake watu wanamsema hapa Kevin Swax kwamba alimwacha Hamisa Mobetto akadhani kwamba Hamisa atapauka. Sasa imekula kwake akwende huko, hawamtaki tena timu ya Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema maskini, nimeona picha yako juzi Kevin Swax umekonda sana. Anasema jikaze, ndiyo mapenzi yalivyo, yote yatapita. Jikaze ndo mapenzi yalivyo, yote yatapita. Yakaja akasema sio kwa kushtuka huko aisee. Yakaja akasema kichambo nimekipenda. Yakaja akasema kwamba huyu si ni shemu huyu. Huhuhu. Huyu akaja akasema Kevin Swax akacheka kweli kweli na kuweka emoji za kulia. Huyu akaja akasema pia kwamba we naye hebu muache kaka wa watu jamani. Huyu akaja akasema kwamba tamaa inakusumbua brother, move on. Tamaa inakusumbua brother, move on. Wanamwambia Kevin Swax kwamba inawezekana tamaa ndo ikawa inamsumbua. Anatakiwa move on. Anatakiwa move on na maisha yake. Asiendekeze sana tamaa. Tamaa itamtesa. Asiendekeze sana tamaa, tamaa itamtesa. A move on. A move on na maisha yake. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kwamba pole sana shemeji kwa vichambo, hii ndo bongo. Tunapenda umbea kuliko kazi, ila mimi nitafutie kazi au nisaidie mtaji wa biashara kama dola 300 tu. Ila kapo yenu ilikuwa imetulia sana, yani ilikuwa na heshima sana. Fanya hivyo basi shemeji, mtaji. So huyu hapa yeye anamuomba Kevin Swax mtaji. Anamuomba Kevin Swax mtaji dola 300 tu, ambao ni sawa kama na 600,000 na kitu. Dola 300 tu ambao sawa sawa na 600,000, 690,000 hivi au 700,000 na kitu. Yakaja akasema kwamba leo umerudi kwa cheupe wetu, si ulikuwa msagaji wewe. Yakaja akasema Kevin, acha tamaa mbwa wewe. Mbwa wewe wa kienyeji. Huyu akaja akasema kwamba our brother in law. Huyu akaja akamtagi tu Kevin alafu na kucheka kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba ndiyo ni yeye, kwa sababu kwamba shemeji. Huyu akaja akasema kwamba unataka uambiwe huyu ni mjomba wangu fulani hivi, kwamba unataka uambiwe huyu ni mjomba wangu fulani hivi. Huyu akaja akasema chezea Hamisa mrembo wetu wewe. Huyu akaja akasema kwamba ndo kusema nini sasa, wamerudiana ama? Huyu akaja akasema Kevin, kaza nafsi brother. Hakuna namna mwaya. Kaza nafsi tu, hakuna namna mwaya. Kwa sababu kwamba nimecheka hapo hapo kwa najua WhatsApp tele. Anasema kama vile umeshuhudia. Huyu akaja akasema kwamba tuachie, tupo busy na Aziz Ki wetu. Huyu akaja akasema kwamba you miss your ex. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu naye kimemleta nini hapa? Huyu akaja akasema na akwende huko. Huyu akaja akasema kwamba hiye shemeji. Huyu akaja akasema acha shobo, tuachie dada yetu nyoo. Kwa sababu kwamba nilikuwa natafuta hii comment, kwa sababu kwamba mapenzi yamekushinda bwana wewe. Huyu akaja akasema shemeji, sisi tunakupenda sana. Kwa sababu kwamba wabongo wachokozi, pengine ni ex Aliyeachana kwamba pengine ni ex waliyeachana naye vizuri. Huyu akaja akasema pia kwamba tutakupiga wewe, oho. Akaja akasema Kevin ni unafiki tu, kwa sababu kwamba karudi shemu. Karudi shemu au ila wabongo bwana sisi. Kwa sababu kwamba baba kila siku nilikuwa nawaza ni kuwa ni follow, kumbe bado nampenda, unapenda huduma, wacha nikuache. Huyu akaja akasema kwamba shemeji ni wewe. Huyu akaja akasema kwamba Kevin umeachwa kaka, tulia. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema in law, you really left this pretty girl. Huyu akaja akasema welcome to our in-law. Kwa sababu kwamba vipi tena bwana shemeji, au umepata mshtuko ama yama? Yasa kwamba bado hujasema, yani mpaka useme bwana shehe. Huyu akaja akasema pia kwamba Shem darling, we love you so much and I miss always. Sasa kama wewe tena shemeji. Huyu akaja akasema pia kwamba anatufanya tuonekane sisi wa Mbeya ni watu, anatufanya tuonekane sisi wa Mbeya ni watu wabaya. Huyu akaja akasema he shemeji utukome bwana. Kwa sababu kwamba it's better you clapping for her. Kuna ki ex kyake huko Tanzania hata hakikojoi juu ya wivu. Yakaja akasema wewe sisi tulisha kuunfollow, mbona unatuchanganya bwana? Kwa sababu kwamba shemeji umefufukia wapi? Mbona tushakusahau? Utuache bwana, haturudi nyuma tena, sisi kwetu ni mwiko. Shemeji mwenyewe sio mvumilivu. Yakaja akasema alo, kwa sababu kwamba du we shemeji kumbe bado upo. Watu wanamshangaa Kevin Sowax kweli kweli.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.